Katika kikao kati ya Waziri wa Sheria na Katiba na wadau wa katiba siku ya Jumatatu tarehe 28 Agosti, Mheshimiwa Damas Ndumbaro alisisitiza kuwa mchakato wa katiba utaanza kwa kutoa elimu ya katiba kama tulivyosema kwamba kwa miaka 3, na alisema zoezi hili litafanyika miaka 3 kwa sababu watu 50% hawana uelewa wa katiba. Sasa kauli hii sisi imetusikitisha sana na imeleta mijadala mingi, sio sisi tu, watu wengi wamepata changamoto kubwa sana kuona miaka 3 unasoma degree au unasoma nini hiyo miaka 3. Kwa kweli tunahoji nia ya dhati ipo ya kuanza mchakato wa katiba, pamoja na kwamba sababu za uelewa mdogo miongoni mwa wananchi kuhusu mchakato sawa, lakini bado haiondoi haja ya uhitaji wa katiba tena kwa haraka. Sasa tunatofautiana na kauli ya waziri. Sisi kama wadau wakubwa wa sheria na haki za katiba hapa nchini tumetafakari na kuchambua kauli hii ya waziri na kuona kuwa haina tija katika kufikia malengo ya Tanzania pamoja na Rais Samia ya kufuata katiba ya Tanzania miaka ya karibuni.
Marekebisho ya katiba ambayo yamefanyika mpaka sasa hivi toka mwaka 1977 ni marekebisho 14, na kwa bahati mbaya marekebisho ambayo yamefanyika yanayohusu maisha ya wananchi ni marekebisho ambayo yamefanyika mwaka 1984, wakati ambapo katiba yetu kwa mara ya kwanza iliingiza fungu la haki za binadamu au Bill of Rights. Lakini marekebisho mengine yote 13 ni marekebisho ambayo zaidi yamekuwa yakihusisha masuala ya utawala. Kwa hiyo ukiangalia marekebisho hayo 14 mpaka leo bado tunahitaji katiba. Yaani ingekuwa kweli swala la marekebisho ya katiba ndio ambayo nchi yetu inahitaji, basi leo tusingekuwa tunahitaji katiba mpya. Kwa hiyo leo tunahitaji katiba mpya kwa sababu katiba tulionayo haiwezi kutatuliwa vizuri kwa kufanyiwa marekebisho, hata kama ingefanyiwa marekebisho kiasi gani. Elimu ya katiba ya umma ni namna ambavyo katiba au maisha wanaoishi yanavyoakisi katika utawala wao. Mfano, mtu akisema kwamba watu labda maisha yetu sisi hapa, kwa mfano watu wanaoishi kwa mfano katika mbuga za wanyama au katika rasilimali kama Lake Victoria, kwamba watu wanauawa. Hiyo kwa wataalamu wa masuala ya katiba au wasanifu wa masuala ya katiba, draftsmen, wanajua kabisa kwamba hapa kuna shida ya uvunjifu wa haki za binadamu, na ndio maana ibara ya 129 imeanzisha chombo kinachoitwa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora.
Kama mtakumbuka, nchi yetu iliingia kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 92, na nchi yoyote ikiwa inabadilisha mfumo wake wa utawala, kitu kikubwa ambacho lazima kifanyike ni kubadilisha katiba na kuandika katiba mpya. Tanzania ilipoingia kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 92, haikubadilisha, haikuandika katiba mpya. Kwa hiyo mfumo wa vyama vingi vya siasa umekuwa ukiendeshwa katika mfumo wa chama kimoja cha siasa. Na kwa tafsiri yake ni nini? Kama mfumo wa vyama vingi unaendeshwa kwenye mfumo wa chama kimoja cha siasa, maana yake mfumo haiendeshwi katika mfumo wa vyama vingi na haiendeshwi katika mfumo wa chama kimoja. Tafsiri yake ni kwamba nchi imekuwa ikiendeshwa katika hali ambapo hakuna mfumo unaoweza kusimamia kwa mfano serikali, unaoweza kusimamia wananchi wakafanya kazi zao, unaoweza kusimamia rasilimali za wananchi vizuri. Vyama vingi au chama cha siasa, vyama vya siasa ndio milango ya kupitia watu kugombea nafasi za uongozi. Na ili nchi yoyote duniani iweze kupata maendeleo kwa kutumia rasilimali zake, ni lazima ipate viongozi bora. Narudia, ni lazima nchi iweze kupata viongozi bora, na viongozi bora wanapatikana kwa kupitia sanduku huru la kura. Na sanduku huru la kura.